Ligi ni ngumu na kila timu inajiandaa na jinsi ambavyo Mtibwa wanacheza kama timu, na kwa asilimia kubwa kama nilivyosema ni kwamba ni wazoefu, wametoka Premier League wameshuka, na kwa asilimia kubwa na wachezaji wao wale wale ambao walikuwa wakiwatumia kutoka kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nafasi kubwa ni kwamba tutapata upinzani, lakini pia kama Songea United tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 na tunashinda hiyo game, na tunaamini tunaelewa Mtibwa wako nyumbani, kwa hiyo tutaenda kwa kuwaheshimu, lakini kikubwa tu ni namna gani ambavyo plani yetu tutakuwa tumeiweka kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri hasa ugenini, na kuhakikisha kwamba zile nafasi tutakazozipata tunazitumia. Kikubwa ambacho tunakifanya ni kuendelea kutengeneza chemistry kwenye kikosi chetu. Mchezo huu wa tatu bado unaendelea kutupa taswira, lakini kuona ni wapi tunatakiwa tuimarishe na ni wapi tunatakiwa tuweze kukaa sawa. Kwa hiyo bado tunaendelea kukijenga kikosi chetu tukilenga ushindi, lakini tukilenga plani pia ambayo tunakuwa tukiiendea. Kwa hiyo na kikubwa zaidi tunaweka wachezaji wetu wote waweze kufaa, waweze kufiti kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo wachezaji tulionao ni kwamba tunaendelea kuwatumia kwa nafasi ambazo watatakiwa kuzicheza, tukilenga sana sana plani. Kwa hiyo bado niseme tu kwamba bado tuna safari ndefu na bado tunaendelea kujenga kikosi cha Songea United. Wanasongea ni kwamba waendelee kuisupport timu yao. Ni mchezaji namba 12 uwanjani, shabiki. Kwa hiyo waendelee kuisupport timu yao. Hii timu sio ya mtu mmoja, sio ya kocha wala sio ya Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Ndumbaro au sijui, sio timu ya watu wachache, ni timu ya Wanasongea. Kwa hiyo kwa umoja wao, kwa mapenzi na ushabiki wao, basi wasogee karibu sana na timu yao kuweza kuisupport, kuishangilia, lakini pia kwa chochote kile tusiwaachie wachache kuiendesha hii timu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, mashabiki, wafanyabiashara, wakulima, watu mbalimbali waweze kuisupport hiyo timu yao kwa hali pamoja na mali zao walizonazo, ili tuweze kuhakikisha kwamba ligi kuu inarudi Songea msimu unaokuja.
Dimbani. Dimbani.